Anza mahubiri yangu kwa sentensi ya kwanza tuliyosikia kutoka Joshua bin Sira. Ukipenda utazishika amri za Mungu na kutenda amini sio shauri lako. Umewekewa mbele yako moto na maji. Kawaida nasema tumsifu Yesu Kristo. Umewekewa mbele yako moto na maji. Sisi kawaida tunachagua nini kati ya moto na maji? Sisi tunachukua maji tunaweka juu ya moto tukiwa tunataka maji yawe ya uvuguvugu. Eti ukichukua maji ukiweka juu ya moto, maji yatageuka kuwa ya uvuguvugu kweli? Au kitatokea nini? Kwamba moto utafanyaje? Moto zimika. Lakini ndivyo sisi katika maisha yetu mara nyingi ya kiroho ndivyo tunavyofanya. Tunataka kila mara tuchague kile kilicho cha katikati, sio moto au maji. Yaani moto au maji ni ukweli na kisicho cha ukweli, ni ukweli na wema na ubaya. Ndivyo tunavyowekewa kila mara mbele yetu ili tuweze kuchagua. Ukipenda, hapa sikiliza, ukiwa na moyo wa upendo utashika amri za Mungu. Ukiwa na moto wa upendo. Hichi kitu kingine, kawaida tunashika amri za Mungu kwa sababu ni amri, na kwa hiyo tunafikiria ya kwamba nisipofanya hivyo basi baadaye nitaenda motoni. Kwa hiyo kwa sababu ya hofu nashika, na mara nyingi kwa nje yale ambayo yameandikwa. Sisi tunafikiria ya kwamba mradi nimefanya, hata kama moyo wangu haupo pale, mradi imeonekana, basi mimi nimeshamaliza shida zangu. Ukipenda, ukiwa na moyo wa upendo, ndipo msingi wa kutenda mema ya kweli. Ndiyo kuzidi alivyosema Yesu, haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo na Masadukayo, basi hamtaingia katika ufalme wa mbinguni. Wale walikuwepo na wengine kati yao walikuwa wema sana, hatuwezi kwa hukumu wote kama kikosi, hapana. Lakini mara nyingi haki zao zilikuwa haki zinazoonekana kwa nje, lakini kwa ndani hapakuwepo moyo wa upendo. Ukipenda sasa utaelewa maana ya sheria za Mungu. Ukiwa na upendo moyoni mwako, uwe kwa Mungu uwe kwa watu, hapo utaweza kuingia katika ukweli wa sheria ya Mungu ukiwa na upendo. Bila hivyo, ina maana mara nyingi tunachokifanya ni kuonekana kwa nje. Tutoe mifano michache tu ili tuweze kuelewa tofauti kati ya kupenda na ndio kushika amri au kutenda kwa sababu ya sheria, ninaogopa kuadhibiwa. Wao kawaida, kwa sababu walikuwa wanafikiria ya kwamba kwa mfano siku ya Sabato wasifanye kazi. Kwa hiyo cha maana ni kwamba usifanye kazi. Kwa hiyo sasa wanaenda, kazi ni nini? Kitu gani utakifanya kihesabike kuwa kazi, au kitu gani utakifanya kwa kiasi gani kisieleweke kwamba ni kuvunja amri. Kwa hiyo wanasema basi ukitembea hatua 19 hujavunja amri.
Lakini ukivuka 20 na unapiga 21, hapa umevunja amri. Upendo wako, upendo uko wapi hapa? Wamekuwekea kitu ambacho kinakuambia ufanye hivyo. Ukifanya hivyo haidhuru kilichopo moyoni. Ukifanya hivyo hujavunja amri. Ukitembea hatua moja zaidi umevunja amri. Upendo uko wapi? Nia ya Mungu ilikuwa utembee hatua 19 na usitembee hatua 21. Au nia ya Mungu ilikuwa nini kuweka Sabato? Kwamba siku hiyo iwe kwa ajili ya Mungu. Upendo wa Mungu uonekane katika moyo wako, na katika moyo wako kutofanya kazi ni kwamba kutotanguliza biashara mbele ya muda wa kufanya kukaa pamoja na Mungu. Katika siku yako hiyo ya mapumziko, sisi sio Sabato, ni Jumapili, sawa? Kwa sababu sisi tunaheshimu siku ambapo Yesu amefufuka, lakini Jumamosi, Jumapili haina maana sana katika kilicho cha ndani yake. Unachokifanya unapopumzika siku hiyo ni kwamba kitu cha maana zaidi katika siku hiyo ya kumcha Mungu ni kitu gani, ambapo ni tofauti na siku zingine. Achana hii hatua 20, 21, 19, hiyo haina maana sana. Kwao kisheria wameweka hivyo. Wafikiri kwa hizi zile amri 10 wameweka sheria 560 na kitu, ili uweze kujua kila kipengele, kila kipengele. Unaweza kula, lakini usile chakula unachokipika leo kiwe kimepikwa jana. Kwa sababu kitu gani? Kama ulafi ni kitu cha maana kwako wewe siku ya mapumziko, sawa? Ulafi ni ya maana zaidi kuliko kumcha Mungu. Hapa ndipo kinachokatazwa moyoni mwako kuna ulafi au roho wa utajiri. Sasa katika kupumzika kwako roho za utajiri unapungua, hivyo hivyo ya ulafi unapungua, na unamtanguliza Mungu. Ndio maana kuvunja haki ya wale Wafarisayo na wa sheria wale, kwa sababu mara nyingi walikuwa wameweka vile vipengele kama hadhari. Hapa kuna bomu, hatua 19 ulipuki, lakini ukipiga ya 20 pale kuna bomu unalipuka. Hapo sasa sio hivyo Mungu alivyotuwezesha. Yeye ametuwekea kati ya maji na moto, tuweze kuchagua kilicho chema. Tunajua kwamba mara nyingi moyo wetu haupo 100 kwa 100, na Mungu anafahamu. Ukipenda, ukiwa una upendo, utaweza kuingia sasa katika kiini cha zile amri ambazo ameweka Mungu, sio kama amri ya kukulazimisha, la sivyo utaenda motoni. Ni ushauri namna ya kuweza kuishi kwa heri, kwa heri, kwa furaha katika maisha yako na maisha yangu. Na kadiri mimi nitakavyoweza kuingia mpaka moyo wa zile sheria, ndipo nitakapoweza kweli kuishi kwa heri, kwa furaha katika ulimwengu na katika ulimwengu wako. Umeandikwa usiue. Lakini Yesu anakuambia moyoni mwako achana na silaha, sio mambo ya silaha. Moyoni mwako kusiwe na chuki, ndiyo maana yake, kusiwe na hasira, kusiwepo moyo wa kulipiza kisasi. Hujamgusa mtu, lakini moyoni mwako unapomuona unamwagia mlima wa hasira, mlima wa chuki, mlima wa moyo wa kulipiza kisasi, hata kama hujafanya. Ndiyo maana Yesu anasema sio usiue, sio jambo la kuchukua kisu la kuua, bali moyoni mwako uwe na upendo, na ukimpenda mtu hakika hutakuwa ndani ya moyo wako na hasira, chuki, moyo wa kulipiza kisasi, dharau. Ukiwepo dharau moyoni mwako, unavunja amri ya Mungu.
Hiyo hiyo sio kwa sababu umemuua, hujamgusa, lakini umemuua moyoni mwako, umeshamzika. Usizini. Na mimi sijaenda kuzini na mwanamke au na mwanaume, sijazini. Lakini moyoni mwangu kuna tamaa, kuna tamaa, hamna upendo. Achana kwamba unavunja amri za Mungu, lakini kitu cha msingi ni kwamba hata kama sijafanya tendo la nje, lakini moyoni mwangu nimeshaweka kwamba kitu hicho ni cha muhimu kwangu kuliko upendo wa Mungu. Ni kitu ambacho moyoni mwangu nimemthamini huyu mwingine ambaye namuona kuliko labda hata mwenzangu wa ndoa. Baadaye tutaingia kwenye hiyo ya ndoa. Lakini hata katika hiyo ya kuzini, ya kwamba tamaa ya mwili, tamaa inapokuja, inapochukua nafasi kubwa katika moyo wangu, mara nyingi sana baadaye, baada ya tamaa itatokea kwa namna moja au nyingine, hata ile kuvunja yenyewe amri ya sita. Lakini kilicho cha msingi ni kwamba hapa Mungu anasema tusitawaliwe, kwa sababu hizi zote ni nguvu zilizopo moyoni mwetu. Hizi nguvu ya kuua, kuzini, kuvunja, kuiba, ni hizi zote ni nguvu za nje ambazo zinatawala moyoni mwetu. Na ndio ukweli, na ndio ukweli. Na baadaye hizi sheria hizo ambazo nguvu zilizopo ndani ya moyo wetu, Mungu asipotusaidia kuziondoa kwa nje, hatutaonekana kwamba tumetawaliwa na tamaa hizo. Lakini katika ukweli, uwe unatenda uwe hujatenda, leo hujatenda, kesho utatenda, lakini ukweli ni kwamba tamaa hizo zikishatawala moyoni mwako utashindwa kutekeleza. Kwa hiyo tusiangalie sana matokeo ya nje, jinsi tunavyoonekana nje, kwa sababu kilicho cha msingi ni moyo wako. Kuna nini? Kuna nguvu gani? Kuna nguvu ya upendo ndani ya moyo wako. Ukipenda, ukiwa na upendo. Lakini ukiwa na tamaa hizo zingine, hutaweza kushika amri za Mungu, kwa sababu tamaa hizo kwa vyovyote zinatutawala. Angalia inavyotutawala katika kila mmoja wetu, katika ukweli wake aangalie nguvu gani zinamtawala moyoni mwake, na kila mmoja wetu anaweza kujua kwamba ana mwelekeo zaidi katika kutaka mali, katika utawala, utajiri, tamaa ya mali, tamaa ya mwili, tamaa ya anasa, kupenda vitu na kupenda, ndivyo hivyo. Sasa hiyo ndio anachotutahadharisha Yesu, kwamba katika msingi wa maisha yako ukiwa unaacha nguvu hizo badala ya upendo, hizi zote utazivunja moyoni mwako, na mbele yake ni ukweli ndio huo. Hata angalia nje katika nini, tuna kitabu chetu, mara ngapi nimezini, mara ngapi nimefanya hivyo, na kwa kiasi gani upendo unatawala moyoni mwake huyu baba, huyu mama. Baadaye ile ya talaka. Sasa sisi mara nyingine hatujaenda mahakamani kutoa talaka, lakini moyoni mwetu umeshampa mwenzako talaka, umeshampa moyoni mwako talaka. Mnakaa pamoja basi kwa sababu ya urahisi, nina mahali pa kwenda kulala, hata kupata chakula kidogo, nikishamaliza naingia huku nakula naondoka. Nimeingia kwa sababu ya kufanya hivyo tu basi. Lakini umeshaweka talaka moyoni mwako. Mbele ya watu watasema hawana shida, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu tumeshampa mwenzetu talaka. Hatuna moyo wa kusema kwanza nataka tupatane tena, nataka tuweze kweli kuelewana tena, kusameheana, kuanza safari tena ya pamoja, tuwe na lengo na makusudi ya pamoja. Ndio moyo wa namna hii ndio upendo utakaowezesha mapungufu ya mwenzako yasiwe samani sana na maana zaidi kuliko malengo yako ulionayo Ya mapatano, ya kusameheana, ya kupanga upya maisha yenu, ya kuanza kwa madhumuni makubwa zaidi ya pamoja na kadhalika. Ndio kweli, ukipenda, ukiwa na upendo, hizi amri ambazo tumesikia, usiibe na kadhalika, sawa, hujaenda basi kuvunja benki au hujaenda kuvunja nyumba ya watu au nini, lakini moyo wako, tamaa ya mali inakufanya kila mara uwe mdokozi, unadokoa kila mara, huwezi kuishi bila kudokoa kila mara, hata kama si ya muhimu katika maisha yako, unaenda kudokoa tu, mradi udokoe, mradi uwe kitu. Umeshakuwa na vitu vya namna hii, sijui chungu mbovu, hata hujui ufanye nini, kabati yako imejaa, lakini bado unaenda kudokoa, unaona hii hapa, hii ni nzuri zaidi kuliko yale yote niliona hayo nyumba. Nguvu za giza zinatutawala. Sasa moyoni mwangu nisiende mbali sana na kutoa mifano ambapo inaweza. Tuna mfano mmoja, kwa sababu hakuna mtu yeyote yule ambaye anaweza kuishi hizo bila neema ya Mungu, bila upendo wa Mungu. Tusipoonja upendo wa Mungu kwetu, hatutaweza kufanya hivi, kumwiga hata angalau kidogo, hatutaweza. Na mfano ni Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe ndivyo alivyoonyesha namna ya kushika hizi amri. Pamoja na kwamba alifundisha, lakini yeye aliishi. Uchukue siku zake za mwisho. Mwisho siku zake za mwisho, basi anaenda kula karamu na anajua ni karamu yake ya mwisho. Pale ndani yupo nani? Yupo Yuda, na anajua kwamba atamfanyaje? Atamsaliti. Kama wewe unawalika watu kwenye nini? Kwanza ungemwalika mtu kama huyu, tungemwalika kweli? Sidhani. Lakini Yesu anamkubali. Tena anamlisha mwili na damu yake. Sakramenti ya Ekaristi mara ya kwanza ikifanyika, anapewa na Yuda. Na Yesu tena anamwambia, ukitaka kufanya basi uifanye mapema. Kama moyoni mwako umeshatawaliwa na tamaa ya zile vipande 30 vya fedha imeshakuwa muhimu zaidi kuliko hata upendo wangu, basi fanya unavyoweza. Anampokea, na baadaye sasa tunajua kilichotokea. Yuda anajua anaenda wapi kusali, na kwa hiyo basi anapeleka majeshi pale kwenda hawa watu kuweza kumkamata, na anaenda kumsaliti kwa kumbusu. Angalau hata hapa Yesu anamwambia Yuda, tafadhali, angalau kama unanisaliti sasa, kama unanisaliti usitumie alama ya upendo. Alama ya upendo ni kunibusu. Unanisaliti kwa alama ya upendo, busu. Anasema unataka kunisaliti sawa, lakini tumia angalau namna nyingine tu, sio kwa kuonyesha alama ya upendo. Jamani, mimi kila mara tunaposikia hayo najiuliza kwa mara ngapi naonyesha alama za upendo kwa kumsaliti Bwana. Na huenda hata katika ndoa tunaonyesha alama ya upendo na tunamsaliti mwenzetu wa ndoa. Tunasaliti amri zetu tulizotoa kama sisi watawa. Kwa alama ya upendo tunamsaliti Bwana. Ndugu zangu, Yesu anakubali hata kubusu. Anakamatwa, anapigiwa huko mijeredi, anafanyiwa kila dhihaka, hajasema neno dhidi ya wale wanaompiga. Ah, jamani, mbona sasa unanipiga? Mbona unanipiga kwa sababu gani na nini? Kimya, kimya. Na mimi najua kwamba alipokuwa hivyo, mara ya mwisho atakapoongea kwa wale hata wanamdhihaki baada ya kumtia msalabani na kutia misumari mikononi mwake na miguuni mwake, anasema, Baba, wasamehe, hawajui wafanyalo. Na hilo sentensi nina hakika alikuwa anasema kwa Yuda, Baba msamehe, hajui afanyalo. Alikuwa kwa wale wanaompiga mijeledi, Baba wasamehe, hawajui wafanyalo.
Waliomtia taji la miiba, wefikiri uchungu walioupata walipochomekeza ile miiba yote kichwani. Baba, wasamehe, hajui fanyalo, mpaka pale mwisho kabisa. Wewe ukiwa mwana wa Mungu, sio unasema hivyo, shuka msalabani basi tutakuamini. Baba, wasamehe, hawajui wafanyalo. Mpaka akakata roho, akarudisha roho wake kwa Mungu Baba. Ndugu zangu, ndivyo anavyotufundisha Yesu, sio kwa maneno, kwa matendo. Yeye ndiye aliyeishi na yeye peke yake aliweza kuishi mpaka mwisho. Kila mmoja wetu anaushauriwa. Jumatano tunaanza mfungo mtakatifu wa Kwaresima, si ndivyo? Jumatano wa Majivu, au nimekosea? Hapana, nafikiri ndivyo. Ndugu zangu, tujaribishe katika safari hiyo ya kuweza kuingia moyoni mwetu, tuone kuna nguvu gani inayotutawala, na tumuombe atusaidie tuweze kupunguza zile nguvu, kuondoa nguvu za giza na kuingiza nguvu za upendo, ili katika kufanya hiyo kazi ya kuingiza nguvu za upendo tusichague maji vuguvugu. Hatuwezi. Kama uchukua maji unaweka kwenye moto, moto utazimika. Tujaribu kweli kuchagua kila mara moto, labda utakuwa moto mdogo. Yesu atatuwezesha uweze kukua zaidi na zaidi, ili maisha yetu yawe mbele ya watu, yawe katika nini, katika ndoa zetu, yawe katika maisha yetu ya kitawa, yawe kwa namna yote ile tunavyotumikia watu katika kazi zetu, zijenge katika msingi wa upendo. Upendo kwa Mungu, upendo kwa jirani. Na katika kwa kufanya hivyo, mfungo wetu wa Kwaresima, kama tutajinyima kitu, tusijinyime kitu kwa kujinyima kitu, ni kwa sababu tunataka kukuza upendo badala ya nguvu ile ambayo inatutawala moyoni mwetu. Upendo kwa Mungu, upendo kwa watu. Na Yesu atuambie, atusaidie kweli katika mfungo mtakatifu wa Kwaresima tuweze kuonja nguvu zake. Nguvu zake sio nguvu zetu, nguvu zetu ni ndogo sana. Nguvu zake ya kuweza kuwa watu walio wanyofu. Kama ndio ni ndio, kama sio ni sio. Tumsifu Yesu Kristo.